Karibu Tuzo Online.
Basi
Wanatuaibisha.
Wanawaibisha.
Simba timu kubwa. Wanatakiwa waangalie goli za kufunga. Mbona sisi tulisema tunawafunga mbili tu? Wao kwa nini tufunge tano? Sisi tulisema tunawafunga mbili tu. Kwa nini tufunge tano? Wanatuaibisha sisi wa KMC.
Yanga anagombania tuzo.
Kwanza ngoja Kwanza asije akasema baadaye amelewa.
Namba moja.
Amelewa au hujalewa?
Sijalewa. Yanga yupo kwenye tuzo. Tanzania timu ni moja, ni Simba, na ndio tumefungwa goli 5.
Kalewa.
Ha?
Tanzania?
Tanzania Simba tu. Yanga ametufunga goli 5, lazima tukubali tumefungwa goli 5, tumezidiwa.
Leo mmezidiwa uwezo.
Tumezidiwa uwezo kwa sababu uwezo ukasema ni uchawi. Mimi jana nimekaa hapa mpaka saa 9 alfajiri nimelala hapa, au sio? Hakuna Yanga aliyoroga. Huu ni mpira, tumezidiwa, lazima tukubali tumezidiwa. Mimi nimelala hapa uwanjani. Kwa hiyo kungekuwa na uchawi ningewaona wana Yanga, lakini hamna. Tumezidiwa, na ndio maana tukisimama katika ukweli watakwambia yule mamluki. Mbona sisi tumekaa leo kwa mashabiki wa Yanga hatujapigwa?
Ya Kiingereza sio vitu vyangu. Mimi niliwaambiaje jamani, hii Simba yetu wachezaji wako slow motion. Yanga na wachezaji wanaokimbia sana. Tuacheni ushabiki maandazi. Panapo ukweli tuseme. Kocha Simba hamna. Wakaniambiaje mimi ni Mmongoli, mimi ni msaliti natumiwa na wananchi. Nikawaambia tarehe 5 Yanga anatukanda. Kwa sababu gani? Niliamini kabisa kikosi kitapangwa vile vile. Imetokea kipi? Tarehe 5 goli 5. Kiukweli hizi 5 tumezoea kuziona kwa Waarabu ndo wanatuua. Lakini leo tumekuja kuuawa na mtani. Tunaweka wapi sura yetu kesho? Yaani hii ni fedheha ya nchi. Hii ni fedheha ya dunia. Hata nani tunakuja kwenye mashindano ya klabu bingwa. Hakuna timu itakayotuandafia tena. Kuangalia Yanga anatukanda goli 5, 5, Hamsa, Hamsa. Simba hii.
Oya.
Alafu kitu kingine naomba niulize swali.
Mchome. Yanga amenikata sasa, umeona?
Aishi Manula, sikiliza.
Umenikata wana Yanga.
Aishi Manula
Wamekukata hiyo.
Tuliahidi watunyoe, wametuonea huruma.
Umenikata, angalia damu.
Sikiliza, Aishi Manula ametoka kwenye majeraha jamani.
Tuliahidi watunyoe.
Hivi kocha wa mpira unaanzaje kumpanga golikipa aliyetoka kwenye majeraha? Tujiulize si wenyewe. Alafu kwa nini kila game kikosi ni kile kile, hatubadilishi kikosi? Kila mechi iwe klabu bingwa iwe ligi. Kilichotokea nini? Tumeadhibiwa goli 5. Yaani Yanga ameupiga na ametufundisha na amemuonesha ROBERTIHNO sio kocha. Mimi nimeenjoy kwa kweli, sijaumia sana roho.
Yaani leo hii ROBERTIHNO sio kocha.
Sasa kocha gani unapigwa goli 5? Yaani kwanza mimi nilivyopata akili, kwanza mimi nilivyoanza kushabikia mpira wa Tanzania, sijawahi kushuhudia Simba akipata kipigo kikubwa kwenye ligi kama hiki.
Klabu kubwa.
Sio kufungwa na Yanga kwenye ligi.
Lakini wametufanyia dharau, wangetufunga mbili tu. Sasa mbona hatujasema tuwatufunge Hamsa, hatujasema tunafunga Hamsa.
Lazima tuongee ukweli. Kiukweli wachezaji wa Simba wavivu.
Hawa wanataka kumfukuzisha nani?
Mngeongea sana, mngeongea sana.
Wachezaji wa Simba ni wavivu.
Mngeongea sana mngepewa mbili.
Kwa nini tunazungumzia uvivu? Nipangie wewe leo hii Yanga anavyocheza. Leo Nondo alikuwa benchi ujue. Umeona? Na tunapokaa tunazungumza ukweli, tunaonekana sisi mamluki. Sisi sio mamluki blaza. Tunanunua jezi kwa pesa zetu, tunakata tiketi kwa pesa zetu. Hamna kiongozi anayetujua, hakuna mtu anayetupa pesa hata 100. Isipokuwa tunapozungumzia ukweli lazima tuseme ukweli. Wenzetu Yanga amemweka Nondo, Bakari Nondo benchi. Umeona? Sisi Simba kiumia Inonga Shemaloni tutamweka nani? Kennedy Juma? Hamna. Kwa nini? Lazima tukubali. Wenzetu wako bora. Wametuzidi leo kila eneo nililoangalia mimi mpira.
Na leo Yanga alivyocheza, sisi tulikaa kwa mashabiki wa Yanga. Wenyewe wanatujua, Visingeli wote wanatujua.
Tulikaa nao hawa, sio kusema masiara.
Sisi mechi zote tunakaaga kwenye kwa mashabiki wa sababu tunatambiana, umeona? Sasa leo kilichotokea leo, kama Godi alitangaza vita kabisa na nalipiza kisasi, kweli kalipiza. Mimi nitaongea nini? Nitaongea nini?
Yaani kitu cha mwisho sawa.
Wa kila sehemu Yanga wamejituma, hakuna hata sehemu tulipopatuka sisi.
Jamani, ngoja niwape maua yao wananchi.
Tumeanza kufungwa tukakomboa.
Unajua mafanikio ya klabu sio uwanjani kwanza, unaanza kwenye uongozi, unakuja benchi la ufundi, unakuja wachezaji. Uongozi unasajili wachezaji wa aina gani? Ushanielewa? Wachezaji waliosajiliwa na Yanga jamani, hawa wachezaji ni wakubwa. Wachezaji wanajituma, wachezaji hawataki umaarufu, umaarufu unawataka wao. Niliwaambia before, Kibu anafunga goli anaenda kwenye jukwaa la Yanga anawafanyia hivi. Haya, nani kazibua mdomo? Tumefungwa mbele ya familia zetu, mbele ya wake zetu na mgeni rasmi wa kwetu, na tumepigwa goli 5.
Mgeni rasmi ndio alikuwa yeye mwenyewe.
Yaani bora hata tungefungwa mbili afadhali. Goli 5. Simba hii jitathmini. Tatizo ni kocha au tatizo ni nini? Kama ni kocha waachane naye, tunazalilika.
Hii ni udhalilishaji.
Kwani Ahli na Yanga nani mkubwa?
Mkubwa ni Yanga.
Ahli na Yanga.
Yanga babu, niliwaambia hivi, hii Yanga ikikutana na Al Ahly hapa, Al Ahly anakufa. Al Ahly anakufa.
Mimi naelewa kwamba huyu jamaa ni mtu wa soka. Unajua mpira siku zote Ali walipokuja hapa Tanzania wakapata suluhu, si ndio? Ya 2-2. Na bahati mbaya zaidi wakaenda nyumbani kwao yale yale yakatokea. Ila wakafuzu kwenda kwenye hatua inayofuatia. Ningeshangaa sana kama Ahly wangeenda finali. Kama wameenda finali ya kombe lao ambao wamelianzisha wao, wanapataje kwenda finali ambao wametoka sare na Simba hii mbovu? Leo hii Simba hiyo ambayo imeisha nusu finali ambayo imepata suluhu hapa, Losi imemkanda. Kwa hiyo hizi ni salamu kwa Ahly, pia tumewalipia kisasi Ahly.
Oya, unasikia?
Hizi ni salamu kwao na kisasi.
Afu kingine watu malizie. Ndani ya Simba Sports labda kuna kasoro, ukiachana tu na mambo ya mashabiki. Hata kwenye matawi blaza, lazima tuongee ukweli. Wenzetu Yanga, sisi tumekuja kwenye game zao na tumeangalia ubora wao. Wenzetu Yanga ukianzia kwenye matawi wako active sana, wako bora sana. Niambie leo hii Simba tawi gani ambalo liko active ambalo lina uwezo wa kutoa hata gari kwenda mkoani? Utakuja utakuta ni kamati ya roho mbaya. Haya matawi mengine yanafanya nini? Lazima tuzungumze ukweli, na hii ni message iende kwa uongozi. Simba mpaka sasa hivi tuna tawi moja tu ambalo liko active, ambalo linatoa huduma, kamati ya roho mbaya. Nitafutie wewe kama tawi lingine la Simba Sports. Kwa kuna vitu ambavyo sisi tunaona isipokuwa tuna nguvu ya kuongea. Haya wote ambao wako juu kama kina Mzalamo, kina Agi, kina nani, mbona wasemi? Kuna muda lazima tutetee nafsi, tunaumia.
Hao wanaisemea Yanga hao.
Kwa nini sisi tufungwe goli 5 na Yanga Afrika?
Hao ni wasemaji wa Yanga.
Wakati huo wenzetu Yanga, niambie, umeona uwanjani hapo? Ukikaa ukiangalia Yanga utakuta tawi moja inaitwa Friend swe nini swe nini, umeona? Wamekaa kikundi wana enjoy maisha. Kwa nini sisi Simba? Simba ni tawi moja tu ambalo liko active kama ya roho mbaya. Niambie wewe tawi gani ambalo unaona Simba liko bora? Niambie wewe linalotoa huduma. Kwa kuna vitu vingine uongozi wa Simba lazima uangalie.
Wao wanasimba wanachokidai ya kwamba wakifungwa na Young Africans wao ndio mabingwa. Wasingefungwa na Young Africans wasingekuwa mabingwa msimu huu. Wao bado wanahesabu za kuwa mabingwa msimu huu.
Kuwa ubingwa hatukatai, na nilisema sheria nchi hii ukishachukua ngao ya jamii wewe ndio bingwa. Yanga katufunga japo ni hamsa, ni kwamba katuziba midomo. Lakini ukweli lazima tuseme, kumfunga Simba sio kuwa bingwa, na Simba kushinda ndani ya Yanga sio bingwa. Lolote linawezekana. Kwa timu hii wachezaji hawajitumi, tunaweza tusitoboe. Tunaweza tusitoboe blaza. Kwa sababu gani? Niambie leo hii mfano tu na kupigia. Ukimtoa Shemaloni Inonga, Simba wewe unamweka nani beki pa?